Mengi yamesemwa na mengi yatasemwa kuhusu marehemu rais wetu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na vile vile kuna nafasi muhimu ya mgeni rasmi kuja kuzungumza. Nadhani mimi nizungumze mambo mawili. La kwanza, sote ni mashahidi kwamba Rais Mwinyi alifanya kazi kubwa sana ya kuitoa taifa letu kutoka kwenye chama kimoja kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Jambo hili halikuwa jambo dogo na halikuwa jambo rahisi. Aliitoa taifa letu kutoka kwenye uchumi ambao ulikuwa mikononi mwa serikali kuwa uchumi uliokuwa uchumi huria, uliotoa nafasi kwa makampuni binafsi, kwa mashirika binafsi kufanya shughuli zao katika taifa letu. Mambo yote haya hayakuwa rahisi, lakini hasa ukizingatia kwamba haya yote aliyafanya wakati muasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa hai. Mzee Mwinyi alifanya kazi ya kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiuchumi kwa kuwa karibu sana na baba wa taifa, na kila uamuzi alioutoa ulikuwa ni uamuzi uliomshirikisha baba wa taifa, na wote waliridhia kwa pamoja, kwa lengo la kuhakikisha kwamba mabadiliko yanafanyika kwa utulivu, kwa kulinda umoja wetu na amani yetu. Mzee Mwinyi atakumbukwa kwa kazi kubwa aliyoifanyia taifa letu. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutoa pole nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wa taifa letu, kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa Mama Siti na familia yote ya Mzee Mwinyi, na tumwombee Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya pepo, amsamehe madhambi yake. Na kwa haya machache, ndugu makamu, nakushukuru sana, asante sana.